Ni nyeusi, naamini nitajali muda. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa leo kwa wale wanaoandika, andika unyakuo. Unyakuo. Unaweka mkato alafu unaandika kifo mbele. Unyakuo mkato kifo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya unyakuo, tunazungumza kwa habari ya kanisa kuchukuliwa. Yesu kuja kulitwaa kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunyakua au unyakuo, kwa nini tunasema unyakuo? Tunasema unyakuo kwa sababu kanisa litanyakuliwa, na kunyakuliwa ni kitendo cha mara moja. Tunaposoma katika Biblia, Biblia inatuambia kwamba kitendo cha kunyakuliwa kwa kanisa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe, kwa nini tunazungumza kwa habari ya unyakuo leo? Kwa nini tunazungumza kwa habari ya kifo leo? Kwa sababu sisi tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaishi katika nyakati zile ambazo zilitabiriwa, nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi katika nyakati hizi, hatutakiwi kuishi kama tumefika. Kuna watu wanaishi duniani kama kwao, lakini mimi na wewe hatutakiwi kuishi duniani kama kwetu. Tunatakiwa kuishi kama watu ambao tuko katika safari, kama watu ambao tunapita, kama watu ambao hatujafika bado. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa nini tuzungumze kwa habari ya unyakuo? Lazima tukumbushane kila inapoitwa leo, kwa sababu muda umeisha, wapendwa. Bwana asifiwe. Muda umeisha. Sasa hivi yako matukio makubwa kwa nyakati za mwisho, yako matukio makubwa mengi sana ambayo yatatokea kwa mujibu wa Biblia. Lakini yapo matukio mawili ambayo muda na wakati wowote yanaweza yakatokea, na matukio hayo ni kwa wewe kufa au mimi kufa, na tukio lingine la pili ni kwa habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Bwana asifiwe. Mimi leo naweza nikawa hapa, lakini kesho ukasikia nimemaliza safari. Bwana asifiwe. Lakini pia tunaweza tukawa hapa, yamkini muda umefika Yesu akaja kulichukua kanisa lake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kila wakati tunatakiwa tukumbushane, tuambiane kwa habari ya kujiandaa. Lengo kubwa la kusema habari hizi za kifo, za kunyakuliwa kwa kanisa ni kwa sababu tunataka tujiandae, tuwe tayari. Yesu anaporudi kulichukua kanisa, basi uwe tayari, usije ukabaki. Bwana asifiwe. Lakini hata kama Yesu atakuwa hajarudi, kama muda wako wa kufika umeondoka, basi uwe tayari. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini watu wengi wanaogopa sana kufa? Watu wanaogopa kufa kwa sababu hawajajiandaa. Lakini kama umejiandaa, watu waliojiandaa wanaaga. Bwana asifiwe, wanaaga. Yaani mfano askofu yule, sisi tulikuwa hatumuelewi kama alivyosema baba. Yaani alishatuagaga mara nyingi. Ila alipoondoka ndo tukasema hivi kumbe huyu jamaa alikuwa anatuaga. Bwana asifiwe. Anasema siku nikifa mimi pikeni pilau, nyie acheni kulialia. Bwana asifiwe. Anasema mimi naitamani siku yangu ya kufa. Nani anatamani siku ya kufa hapa? Mchungaji anatamani siku ya kufa. Huku jamani wa mama, nani anatamani siku ya kufa? Ah, bibi ubarikiwe sana sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jamani, kwa nini tunaogopa kufa? Tunaogopa kufa kwa sababu hatujajiandaa. Unaanza kuiangalia imani yako. Hivi mimi nikifa naenda? Hivi mimi nikifa nitafika? Itakuwaje? Itakuwaje zinakuwa nyingi. Lakini kwa nini itakuwaje zinakuwa nyingi? Kwa sababu hatujajiandaa. Bwana asifiwe. Ukijiandaa, mimi nakwambia huwezi kuwa na shida, huwezi kuwa na shaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakumbushana mambo haya ili tujiandae, sisi tuwe tofauti na wengine. Bwana asifiwe. Mtu anapokufa wa mataifa huko asifanane na sisi. Bwana asifiwe. Kifo cha mtakatifu ni tofauti na cha mtu ambaye hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuambia habari ya kifo, wengine hawapendi kabisa hizi habari. Huyu naye mbona anatuchulia? Hapana, siwachulii. Amina. Bwana asifiwe. Hebu tukasome kwanza maneno ya Mungu katika Cha Wathesalonike.